Bwana mtazamaji wa PTVTanzania, unayemwona mbele yako ni mama mzazi wa Nabii GeorDavie. Kwa hiyo tutakwenda kuzungumza naye hapa maneno mawili matatu. Anamzungumziaje kijana wake? Mama, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Habari ya huduma?
Nzuri.
Mama mzazi wa nabii mkuu Nabii GeorDavie, na tumekuona umekuja kwenye maandamano ya amani ya mtumishi wa Mungu Komando Mashimo. Tuambie kitu gani ambacho kimekushawishi wewe kuja kwa Nabii Mashimo hapa saizi?
Kitu kilichonishawishi ni kuona kwamba ndugu Mashimo ameguswa na huduma ya GeorDavie. Ndio maana ameandaa maandamano haya ili kuunga mkono. Sasa na mimi kama mimi mzazi sikuona kwamba kwa nini nisifike ili na mimi nishirikiane kuunga mkono kwa kazi njema ambao Mungu ameiweka ndani yao. Kwa hiyo ndio maana imenigusa, tukaamua kufika pamoja na vijana wangu. Niko hapa na Apostle Moses, tuko hapa na mwimbaji Neema Kasambale, tuko hapa na Agustino Kasambale. Hawa wote ni wadogo zake Mheshimiwa GeorDavie. Kwa hiyo tumeona umuhimu wa kuja kushirikiana na ndugu hawa kuiunga kazi njema ya Mheshimiwa Nabii GeorDavie.
Umekuja kwa mtumishi wa Mungu Komando Mashimo, lakini Mashimo amekuwa ni mtumishi ambaye anasemwa sana mitandaoni, watu wanamkosoa kulingana na huduma yake.
Kuhusu watu wanayesema, wale watu wanayesema kama ni Wakristo wanayemjua Yesu Kristo na wanayejua huduma tano, wanayesema kwa kukosoa hawajaielewa Biblia sawa sawa. Lakini kama wanaielewa Biblia sawa sawa na kazi za Yesu Kristo alizoziacha, wako kinyume na swala hilo. Lakini kama wanajua uhakika, wanapaswa kuunga mkono hii kazi njema ambayo Yesu Kristo aliacha na ndio inavyoendelea katika karne hii ya 21.
Tuambie siku ya kwanza ambayo kijana wako alipoanza kwamba sasa hivi nataka niingie kwenye huduma, ulijisikiaje kama mama?
Nikisema kwamba GeorDavie aliteuliwa na Mungu kwa sababu kazi zake zilianza akiwa bado mtoto mdogo sana, mdogo kabisa wa miaka 5. Lakini sisi wazazi hatukujua kwamba haya yote anafanya kwa jinsi gani. Lakini kumbe ilikuwa ni Mungu anamwandaa. Amefanya mambo mengi sana akiwa mdogo, miaka 5.
Bado mdogo sana.
Yaani ana miaka 5. Kitu cha kwanza kabisa alimtabiria mama yangu mzazi,
Wewe ni bibi yake.
ni ambao ni bibi yake. Akamwambia, bibi, wewe utalima miaka hii. Yaani alikuwa anaonyesha mkono hivi kwa sababu alikuwa bado hajui hesabu. Alimwambia mara mbili ya tatu, alitupa kijiti na kukimbia. Lakini kweli ilikuja kutokea baada ya miaka 5, mama yangu mzazi alifariki akiwa na miaka 55 kwa ajili alipata tatizo la uvimbe tumboni, wakachelewa kumfanyia operation. Kweli bibi yake GeorDavie alifariki. Sasa alipofariki ndipo tulipokumbuka mimi na baba yake. Mama aliambiwa atalima miaka hii, ilikuwa ni nini? Tukahesabu tukakuta ule mwaka ilikuwa ni mwaka wa 5 kamili. Kwa hiyo hapo ndio tulishangaa, alitabiriwa na mjukuu wake akiwa mdogo. Lakini kutoka hivyo ni mambo mengi aliyo ya tabiri akiwa mdogo tu, akiwa mdogo tu. Lakini tulikuwa tunaona kama anacheza, anaongea tu, labda ni mambo ya kitoto. La mwisho ni mengi. Kuna kitu kimoja alichekesha watu siku moja tena pale akiwa na miaka hii, alikuwa amelala asubuhi nyumbani kwetu pale ambao tulikuwa tunafanya kazi na mume wangu. Mimi ni muuguzi upande wa Wizara ya Afya. Sasa akiwa amelala asubuhi, wageni walipiga hodi, maaskari. Maana wakati ule tuko sehemu hizo tulipakana na Wasukuma. Sasa ng'ombe zilikuwa zinaibiwa sana.
Sasa wakaja mapolisi kufuatilia ng'ombe zilizoibiwa.
Kule Arusha,
No, ilikuwa mkoa wa Singida.
Singida.
Aha. Sasa walipokuja wale wageni, wale maaskari na gari yao wakasimama nje wakapiga hodi, maana mme wangu pia walikuja kumchukua kwa ajili ya kwenda kuwaonyesha nyumba za Wasukuma, kwa kuwa ndio ilikuwa dokta mkuu wa sehemu hiyo. Sasa wakamkuta amelala sebuleni tu hivi, kulikuwa na kitanda, amelala amejifunika nguo. Walipopiga hodi wakaitikia. Alivyoitikia akaambiwa, Daudi. Akasema, ujambo? Akasema si jambo. Umelala? Sasa yule polisi mkuu akamwambia, umelalaje, mbona uko macho? Akasema nimelala speciali. Unaona? Sasa lile jambo liliwachekesha watu, likawa gumzo mpaka ikasababisha mimi niwe naitwa mama speciali. Wakaanza kujadili, huyu mtoto mdogo amelala kweli, hajalala usingizi, lakini yuko standby, akiitwa anainuka. Hivi kweli hata sisi tunapokuwa kitandani mtu amelala yuko macho, si amelala speciali? Yaani hilo neno ikawa gumzo, ikawa gumzo, akaitwa jina hilo mpaka alipokuwa mkubwa, kwamba speciali yuko wapi, speciali yuko wapi, speciali yuko wapi, kwa ajili ya maono. Sijui ni maono au ilikuwa ni jinsi alivyoona kwamba mtu anapolala hayuko kwenye usingizi, ina maana amelala speciali, maana yuko standby wakati wowote. Hilo nalo lilileta gumzo kwa muda mrefu sana, niseme miaka, maana mimi mwenyewe nikawa naitwa mama speciali, mama speciali, speciali yuko wapi, speciali yuko wapi? Hili nalo lilileta gumzo.
Sawa sawa. Kwa kumalizia malizia, labda kwa mtazamo wako mama, vitu gani ambavyo vinachangia Nabii GeorDavie mpaka sasa hivi kuweza kusimama kwenye huduma yake bila kuporomoka wala kushuka kwenye huduma yake?
Nafikiri ni imani alionayo, ni imani alionayo, ni msimamo alionao ambao hatikishiki, japo amesemwa mengi mabaya, lakini yeye anamwamini Mungu aliyemuita katika kazi hiyo. Ndio maana hasumbuki na kitu chochote, hasumbuki na kule kumsema vibaya, hasumbuki.
Unajivunia nini kwa
Namshukuru Mungu kwa sababu alimteua kutoka tumboni mwangu na kutoka kiuno cha baba yake. Amen.
neno la mwisho kwa washirika wote ama waumini ambao wanasali kwa Nabii Mkuu GeorDavie?
Neno la mwisho ni kwamba tumwamini Nabii GeorDavie na tumwamini Mungu kama yeye msemaji wa serikali kuu ya ufalme wa Mungu. Pale hana ubaguzi, awe mtu wa dini yoyote anakaribishwa, kwa sababu Mungu wetu amesema kwamba hata mtupa hata moja isipokuwa aliyemwamini Yesu Kristo. Na ndio maana pale utakuta Waislamu wapo, wamemwamini Yesu Kristo na wanaponywa na wanamtumaini, na yeye hana ubaguzi kwa watu wote, ana upendo na kila mtu, awe mdogo mkubwa, ana upendo kwa kila mmoja.
Nashukuru sana mama.
Asante.
Mtazamaji, ni kwamba huyo ni mama mzazi wa Nabii Mkuu GeorDavie ambaye anafanya huduma yake pale Arusha. Ameweza kuzungumza vitu vingi sana kupitia microphone za PTVTanzania. Lakini pia mtazamaji, unaweza kuachia comment yako hapo chini. Unazungumziaje huduma ya Nabii Mkuu GeorDavie ambayo inafanyika pale mkoani Arusha? Na leo mama mzazi wa Nabii Mkuu GeorDavie alikuja hapa kwa ajili ya kushiriki maandamano ya amani ya mtumishi wa Mungu. Sogea, sogea, sogea kule mtumishi wa Mungu Komando Mashimo. Mtazamaji, unaweza kuachia comment yako hapo chini ukiwa unafuatilia channel yako ya kijanja kabisa in town, PTV Tanzania. Tunashukuru sana.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.